Taratibu. Ukisoma vizuri Biblia, anasema Roho Mtakatifu atakapokuja atakuja kutia hatia ulimwengu huu, atakuja kuweka kwenye hatia ulimwengu huu kwamba yule aliyekuwa anauongoza ulimwengu huu kwa mbwembwe na vifijo na anavyojua yeye anaishi katika hukumu. Sawa? Narudia tena. Narudia tena. Ibilisi shetani ndio mtawala wa ulimwengu huu. Sawa sawa? Yeye ndio amesababisha ulimwengu huu ukae kwenye dhambi. Ameunyima haki ulimwengu huu mbele za Mungu. Sasa Roho Mtakatifu akija anakuja kumtia hatiani yeye ili ijulikane ya kwamba alikwisha hukumiwa. Kwa hiyo adhabu haipo tena kwetu, ipo kwake. Mkuu wa ulimwengu huu ndio amehukumiwa, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni maandiko matakatifu. Haya ni mafundisho ya Injili. Haya ni mambo marahisi ambayo ninajaribu kukanusha ya kwamba maandiko haya yasitumike vibaya kutetea fundisho la Utatu Mtakatifu kwa namna ambayo linapishana na fundisho la uzima wa milele. Ndio nia yangu. Yaani fundisho la Utatu Mtakatifu linapaswa likatwekatwe vipande vidogo vidogo, lichujwe, librendiwe, lichujwe, tuone kama kweli halina sumu. Unajua fundisho la Utatu Mtakatifu linasemaje? Yupo Mungu Baba, yupo Mungu Mwana na yupo Mungu Roho Mtakatifu. Na hawa wote hawa watatu hakuna mkubwa wala mdogo, wote wako kwa pamoja, wameungana. Ni kama vile yai ambavyo lilivyo pale katikati kuna kiini, pembeni kuna ile uteute, halafu juu kuna ganda. Kwa hiyo juu kuna ganda ambalo ni Baba, halafu hapo katikati Mwana na kiini Roho Mtakatifu. Hapana, tunatoa maelezo kuhusiana na yai. Maandiko hayakusema hivyo. Hilo ni yai ndio linasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni yai. Andiko lingine kubwa ambalo linatumika ni Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa tatu inasemaje? Inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo muktadha wa maneno matatu, wa mistari mitatu hii ni uumbaji, sio Utatu Mtakatifu tena. Halo? Sawa? Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Muktadha wake ni Mungu anaumba mbingu na nchi. Swali, angalia fundisho la Utatu Mtakatifu linatuzalishia miungu wawili pale. Kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na maji yalifanya nini? Yalifunika vilindi. Na Roho wa Mungu alifunika vilindi vya maji. Angalia, kuna Mungu halafu kuna Roho wa Mungu. Sawa? Mungu akasema iwepo nuru, ikawepo nuru. Kwa hiyo kulikuwa na Mungu, ndio anasema kama hapa kwa amesema Mungu Baba akasema, imesema hivyo. Imesema ni Mungu. Sawa? Kama fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kweli, basi aliyesema huyu ni Utatu Mtakatifu wote ulisema. Haya, huyu aliyekuwa amefunika maji ni nani tena? Yule Roho aliyekuwa ameatamia juu ya maji mengi ni nani? Simesema Roho wa Mungu. Kwa nini asiseme tu mimi Mungu nilipokuwa naumba nilikuwa nimeatamia mimi mwenyewe? Kwa nini asiseme hivyo? Hapo wacha nikuachie hapo. Tutakuja kushughulikia hilo baadaye. Tuliachie hapo. Hapana. Huwezi ukatumia fundisho la Utatu Mtakatifu kuyasoma hayo maandiko yote nimeyasoma. Ukishindwa sasa kuyasoma hayo maandiko yote niliyoyasoma ambayo ndio nguzo ya hilo fundisho, sawa sawa, kama nilivyoyatafsiri, yameonesha kwamba hili fundisho halihusiki. Hilo fundisho limebaki lina hang, limebaki hewani. Utalisimamishaje kwenye maandiko hilo fundisho? Limeanguka.
Na mimi ndio kusudi langu tuliangushe, maana hii ni vita ya doctrine, ni vita ya mafundisho. Sasa fundisho sahihi ni lipi? Unasemaje juu ya Roho Mtakatifu? Sasa Biblia mbona inasema Mungu ni Roho? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe aliyeamua kujitenga na uovu. Sawa? Yesu ndio anayesema mwanamke niamini, ni sadiki. Saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu. Hakusema Mungu, anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Akasema sasa Mungu ni roho. Sawa? Fikiria Yesu kwenye Yohana sura ya 6, wanamuuliza kwa nini umetuambia tule nyama yako na tunywe damu yako? Sisi tuwe wala nyama za watu na damu za watu tuwe? Hapana. Yesu akawaambiaje? Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sawa sawa? Kwa hiyo Yesu, kama kweli Yesu ni Mungu, anapotamka maneno yake yanapaswa kuwa roho tena ni uzima. Na kama sisi tumejazwa Roho Mtakatifu kweli, maneno tunayoyatamka yanapaswa kuwa mito ya maji ya uzima yabubujikayo hata uzima wa milele. Yeye aniaminie mimi, kutoka ndani yake inatoka nini? Yatatoka maji, itatoka mito ya maji yabubujikayo hata uzima wa milele. Maana yake kutoka ndani yako unapofundisha chochote kinachomhusu Mungu, lazima kitoke kitu ambacho watu wakijifunza litakuwa ni fundisho litakalowasaidia kuingia nalo katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.